Tabia sita zitakazofanya upendwe na watu, ukiwa nazo watu watakupenda sana. Najua hayupo peke yake yule mtu anayetamani kupendwa na watu wengi sana. Namaanisha kukubalika na watu. Shauku yako ni kwamba unatamani kujua namna ya kuwafanya watu wakupende zaidi. Kabla hujatafuta majibu, jiulize kwanza, kwa nini watu wakupende au wakusikilize? Una kitu gani cha maana ama kitu cha kuwashawishi watu? Sawa basi, hii ni Funguka na Mimi TV na nipo hapa kufunguka nawe na imani uko poa, na hizi ni tabia sita zitakazofanya upendwe na watu wote, watu wowote popote pale ulipo, iwe kazini, mtaani, shuleni, chuoni, kanisani, msikitini, popote pale unapokwenda, ukiwa na moja ya tabia hizi zinazoenda kufunguka nao hivi sasa, basi utapendwa sana. Tuanze na tabia namba 1. Ukarimu, utoaji pesa. Tuanze na ukarimu, tutafuata utoaji, tutamalizia pesa. Hii iwe ya kwanza, ina maana ni muhimu, watu wanapenda sana ukarimu. Mtu mkarimu anapendwa na wengi. Mtoaji hana mkono wa uchoyo. Ukiwa hivi hata ukifa unaacha alama sana kwenye mioyo ya watu. Namna unavyozidi kukumbukwa na watu hata kama umekufa inakufanya uendelee kuishi. Hii ni moja ya siri ya kiroho ambayo huijui. Unajua kwa nini sijakazia kwenye pesa wala kuanza kwenye pesa? Kuna wenye pesa alafu ni wachoyo, hawajui kutoa, wanajua kujinenepesha wao na hawajali wengine wenye uhitaji. Unaweza usipendwe my friend na watu hata kama una pesa mabilioni, lakini usikumbukwe. Namba 2, ucheshi. Tabia ya kuchekesha ukiwa katikati ya watu ama kuwafanya watu wawe na furaha. Hii ni moja ya tabia ambayo ukiwa nayo mshukuru Mungu, maana watu siku hizi ni watu wenye mastresi, maumivu mioyoni mwao. Hivyo ukiwa na uwezo wa kuwafanya watu wacheke, my friend, umefanikiwa kuwini mioyo yao. Umemponya nusu ya matatizo yake, nusu ya mawazo yake yanayomtesa. Tabia ya tatu, kupendwa na watoto wadogo. Kuna hao wacheshi, alafu kuna hao ambao wana uwezo wa kuwafanya watoto wadogo wacheke, wafurahi. Ukipendwa na watoto, utapendwa na watu wazima. Amini na funguka na hii. Unaweza kuwa maarufu mkubwa ukafahamika eneo ulilopo kupitia watoto, kama ukiwa mtu anayejali na kuwapenda sana na wenyewe wakakukubali, basi umeshakamata mioyo ya watu wazima pia. Kule uzunguni, nchi za Ulaya na Marekani, ukipendwa na wanyama mfano mbwa ama paka ama simba, chui, basi utapendwa na watu wengi sana, maana ni thamani kwao viumbe hivyo kama ilivyo watoto wadogo. Tabia ya nne, kipawa ama kipaji. Talanta ulionayo inakusogeza karibu na watu. Watu watavutiwa kutokana na kile ulichonacho. Hivyo endapo una kipaji, pengine kuchora, kuimba, kudance, kucheza, kuigiza, kipawa cha kuzungumza na vipawa vingine, yani ukiwa na kakipaji tu na watu wakagundua una hako kakipaji, basi umeshawini mioyo ya watu. Inayofuata ni umaarufu. Kuna watu wanapataga viumaarufu tu vya ajabu ajabu, yani mtu kaamka zake na mudi yake kacheka cheka tu akajirekodi na akatupia TikTok, basi ikaenda viral. E bwana, ukasikia hii imeenda. Ehe, umaarufu ukaanzia hapo. Mtu huyo atazidi kufanya wasiomjua watamani kumjua zaidi, na kama alikuwa hana watu wengi mwanzo, basi wingi wa watu wataanza kutafuta ukaribu naye, wataanza kufuatilia maisha yake. Yani ni kwamba umekamata mioyo ya watu, hivyo wataanza kutamani kukujua zaidi, kukufahamu zaidi, kutamani kuwa karibu yako. Ya mwisho kabisa ambayo itakufanya upendwe na watu ukiwa na tabia hii, hofu ya Mungu. Hili ni la mwisho na kubwa zaidi. Pigia mstari, weka nukta kabisa, gongelea msumari na kazia. Utanishukuru pale tu utakapoelewa nini ninachomaanisha kuwa na hofu ya Mungu. Mtu mwenye hofu ya Mungu ana uwezo wa kuzungumza na Mungu pia. Huyu mwenye hofu ya Mungu tayari anakuwa na kibali cha kupendwa na watu, kwa sababu asilimia kubwa wenye tabia hii wana uwezo wa kufariji, Kuombea watu na kusuluhisha matatizo ya watu kiroho na kimwili. Sasa hiyo inafanya watu wengi wamjue, wamuheshimu, na baadhi wanatamani kuwa na ukaribu na watu hao. Kama wewe kwenye simu yako huna namba ya mchungaji wako ama shehe, basi tukuache kwanza mpaka useme, la sivyo hutoelewa nini ninachokizungumza. Hii ni Funguka na Mimi TV, tunafurahia kufunguka nawe kwa mada tofauti zipo ndani ya chaneli yetu ya YouTube. Pia zipo mada za ndani ambazo hufundishwi darasani, ila sisi tunafunguka nawe. Niwashukuru kwa wale wanaotumaga zawadi zao TikTok. Sasa hivi tutaanza kutaja wale wanaotuma ili kuwapa heshima zao. Wanatufariji sana na kubusti sana kazi yetu, mnatupa nguvu nyie. Pia na wewe ambaye umesubscribe kwenye channel yetu ya YouTube na upitwi na mada zetu za moto na kila sababu ya kusema asante, na Mungu azidi bariki maisha yako. Cop and out.